Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Tazama Bwana huangalia, ni nani uliyemtenda haya? Je, wanawake wale mazao yao, watoto waliowabeba? Je, kuhani na nabii wauawe katika patakatifu pa Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usiku wa leo ukafungua moyo wako na ukapata kuandaa moyo wako mbele za Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Hana alipoenda mbele za Bwana na akamimina moyo wake na akamlilia Bwana, Bwana alikuwa anasikia kilio chake na akaachilia jibu katika maombi yake na katika ndoa zake. Usiku wa leo unapoenda kufungua moyo wako na kumimina mbele za Bwana wako, tarajia Bwana ataenda kuachilia jawabu katika moyo wako ama katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa kulala, bali ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wa kumwabudu Bwana na ni wakati wa kusongea karibu na kiti cha rehema chake Mwenyezi Mungu ili akapate kutuonea rehema zake na fadhili zake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Bwana atakapokuonea rehema na fadhili zake, atakuwa na hali ya kuponya moyo wako na kuponya roho yako, ataponya maisha yako na ataponya hitaji ya moyo wako, ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza na ukapate kusonga mbele katika wokovu wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo amini kana kwamba kabla utakula mlango asubuhi ya leo ama kunapopambazuka, utaenda kutoka na jawabu yako ama utaenda kutoka na baraka yako inayotokana katika kiti chake cha enzi chake Mungu Mwenyezi katika jina la Yesu Kristo. Sio baraka inayotokana kwa mwanadamu, bali ni baraka inayotokana na Mungu ya mbinguni, na ile baraka itakatika itakuwa ni baraka ukaa milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen. Kwa hivyo nachukua nafasi nikapata kuwakaribisha wote katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, ukapate kujihisi mahali panapostahili kwa wachungaji wetu wote, maaskofu wote, mitume walio mahali hapa, makasisi, watumishi, maevangelisti, manabii, walimu wote, na wale wote wateule wa Bwana, karibuni katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Hapo lipo ni Forward Gospel and Healing Ministry. Tuko mahali hapa mahali ya Tasia, tukitumika chini ya baba yetu askofu wetu aliye mbele yetu, Patrick Somba. Haleluya. Tunajivunia siku ya leo manake ako katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tarajia baraka za Bwana unapoenda kutoka katika nyumba lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo, na useme amen. Kwa hivyo nataka niwalike wana Faith Overcomers ili watutumbuize na nyimbo mbili za kuabudu ama za kusifu, kama vile wamejipanga, na Mungu atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Tuwapigie makofi ya baraka wanaposimama. Karibuni sana, karibu sana, karibu sana. Mahali unaponiona kama umeketi chini, karibu sana. Wapigie makofi wanaposimama kuja mahali hapa. Piga makofi mazuri ya baraka tafadhali. Wapi makofi ya shangwe na vigelegele katika jina la Yesu Kristo? Wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Gusa mwenzako mwambie usilale. Si wakati wa kulala, wakati wa kumwabudu Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na useme amen. Gusa mwenzako mwambie katika nyumba la Bwana usiku wa leo unatarajia nini?
One, two, one, two. Thank you, Jesus.
Anakuambia anatarajia nini?
We worship you, Lord.
Eh? Anatarajia nini? Usingizi?
Thank you, Jesus.
Baraka? Mungu akubariki sana. Karibuni sana na Bwana awatende mema.
One, two. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Hallelujah. Si tuamke tu juu ya miguu zetu tukapate kuongea na Mungu tena kwa mara nyingine. Manake we only came here to worship the Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
We only came here to worship Him.
Thank you, Jesus.
We want just to give you a number so that we can pray unto the Lord. We just want to give you a number so that we can pray unto the Lord for the second time, because without worship,
Because he lives, all fear is gone. Because I know.
The living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone.
One thing I know, I face tomorrow. I one thing I know, because he
Because he lives, because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is just the living just because he lives, because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is just the living just because he lives. God sent his son, they call him Jesus. He lives to us. He made us gone. Because I know he holds my future, and life is just because he does, because he lives, because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is not the living just because he lives, because he lives, I can face tomorrow. Because he Just try to recall upon your life. Just try to remember how your family is. Just try to flash back how your family is tonight. Just try to flash back how your life has been tonight. Just try to flash back how your family is tonight. You left where you slept. You left where you were sleeping. You left everything that you owned just to come unto this God, just to worship the Lord. It is you that you're supposed to call upon and to know how much.
Inua tu mikono yako kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako kwa jina la Yesu. Kila siku, kila saa, kila siku, kila siku.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa kwa jina la Yesu. Nasema pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hebu nipe makofi tu, pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Pole pole. Kuna kawimbo nimesikia nikiwa nimekaa hapa kakiwa kanapita na nikatukamata. Kayoyo wa kiroho ni mwendete. Kayoyo wa kiroho ni mwendete. Kayoyo wa kiroho ni mwendete. Ni mwendete mwathani na ngoo yakwa mwene. Yoyo kiroho ni mwendete. Kayoyo wa kiroho ni mwendete.
Weka nyawa, weka nyawa, weka sheka, weka sheka, weka sheka. Meja, meja, wewe ni meja. Kina mama serikali, kina mama serikali, kina wako wewe, wewe uleke, wewe ni meja, wewe ni meja. Kina mama serikali, kina mama wewe, maandamano, wewe ni meja, mena meja, kina mama serikali, kina mama serikali, wewe ni wewe, wewe ni wewe. Kamata sheka zoe, weka sheka tumbili wewe. Weka sheka tumbili wewe, weka sheka sawili. Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Naomba ukae. Nataka niwasalimie, sababu nilete bishop atuombee twende nyumbani. Nataka niwasalimie tu.
Mm-hmm. Thank you, Jesus.
Unajua kama singefanya hivyo ningepiga mawe hapa tukienda nyumbani. Na wengine bishop, wengine hapo ni maaskari. Umeona ile majicho wananiangalia wakiwa pale. Nikaona hapa tukitoka pale utasikia kama umesimama kaa chini. Lakini nashukuru Mungu maaskari wameokoka na kumtumikia Yesu. Haleluya. Wageni, mimi si mgeni hapa. Mimi ni rafiki wa hii huduma sana sana na miaka na miaka. Bishop tunajuana, Reverend rafiki yangu, na hii kanisa ni rafiki zangu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka tu niwasalimie, alafu nilete mtumishi wa Mungu atuombee twende nyumbani. Praise the Lord. Huyu ndugu ameimba sana, nikafikiria kumbariki. Mpigie makofi mazuri kabisa. Na Fact yako smart sana. 500 inaweza anguka kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo hiyo roho itukalie, tukiingia kwa mkesha na kulala ni kuabudu na kumuita Yesu. Nimemuona rafiki yangu wa miaka mingi, miaka na miaka, rafiki wa karibu sana. Ni mtumishi wa Mungu, lakini akiwa katikati huwezi ukajua. Naomba tu appreciate Brother Lestash kwa makofi mazuri sana. God bless you, sir. In fact, huyu ndugu ni wa maana sana. Ni mtu wa maana sana katika mwili wa Yesu Kristo. Tumejuana kwa miaka na tumesaidiana kwa mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kilungya, nimetokea kule Kitui na Yesu ni Bwana. Kitui watu wanaokoka na wanamtumikia Bwana. Haleluya. Na ninaamini ya kwamba kabla utoke hapa kuna jambo ambalo utatoka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na salute watumishi wa Mungu hapa. Mungu awabariki mno. Kila wakati nikija tunakutana. Maana mimi na Reverend we are brothers. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tu nisome mstari mmoja wa kuwasalimia. Alafu maana tuna askofu wa hii nyumba. Nitampea kipaza sauti atupeleke vile Roho wa Bwana anataka tufanye. Nataka tusome Matendo ya Mitume chapter 3. Chapter 3 Matendo ya Mitume. Tumeimba, tumeabudu. Asante kwa worshipers. Shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo roho ya kuabudu. Kule kwetu tulikuwa na mkesha mkubwa na Reverend alikuja na timu yake, hata chama nilimwona yuko hapa. Chama alikuja nikuona. Pastor Miriam ndiye sikumuona, lakini nimeelewa. Nataka nisome hii maandiko tu kwa jina la Yesu. Na najua kwamba itafanya jambo tu, alafu nitapeana kipaza sauti kwa askofu ambaye Bwana amemtia mafuta katika hii generation yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inasema hivi chapter 3 inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, ni saa ya kusali, saa 9. Mstari wa pili, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambayo walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka. Labazukada. Sura hii unasema, na Petro akamkazia macho. Angalia mwenzako na mkazie macho kidogo.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Mwambie leo natoka hapa na muujiza wako.
Leo natoka hapa na muujiza wako.
Andiko inasema akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tazama sisi. Akamwambia, tazama sisi. Akawaangalia Akitarajia kupata kitu kwao.
Mhm. Ndio.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha.
Ndio. Mhm.
Ninapenda Petro, wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Mm. Ndio. Yes. Ndio.
7 inasema akamshika mkono wa kuume.
Mhm. Mhm.
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda alabuza, akaingia ndani ya hekalu
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
pamoja nao, akienda akirukaruka, akimsifu Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Hiyo makofi ni ya kwako, weka mfuko uende nayo kwako. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yeah.
Wakati mwingi huwa nasema nataka kuongea na watu ambao hawatafuti vitu ambazo ni za chini.
Mhm.
Andiko inasema ya kwamba hatutafuti vitu vya chini, tunatafuta vitu vya juu, maana tulikufa na tukafufuka pamoja na Yesu Kristo na tunakaa juu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nataka nipe amen, maana niko na yangu nimeweka kwa mfuko. Ukikataa kuniambia amen, natoa yangu niseme amen. Sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Our God is a game changer.
Yeah.
Gusa mtu mwambie our God is a game changer.
Our God is a game changer.
Wakati mwingi wanasema ukiona mtu ongei, huyo ndiye anafunga ibada.
Yeah.
Mimi sihubiri na kusalimia, nataka useme ameni mzuri, maana our God is a game changer.
Yeah. Amen. Yeah.
He can change everything.
Yeah.
Akiingia ndani ya mtu ana change mazingira.
Yeah. Yeah.
Petro alikaa na Yesu, Yesu akafundisha Petro hakuchange mambo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Petro akaanza kuchange mambo.
Yeah.
Maandiko inasema alikuwa anatembea tembea, hata kivuli chake akinaponya wagonjwa, maana alijua aliye ndani yangu yeye ni mkuu kuliko aliye ndani ya hii nchi.
Yeah. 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 Yeah.
He is a game changer.
Yeah.
Maandiko inasema saa 6, saa 9 jioni, na saa ya intercessor na saa ya practice ilikuwa ni saa 9.
Yeah. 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 Yeah.
Wakati wengine wamekwama, wengine wako na excuse, wengine wamechoma, tumechoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hiyo ndio ile wakati Petro na Yohana wakajitia nguvu, wakajua masaa imefika, wakajua masaa imefika na wakati umefika ili tuingie kwenye nyumba ya Bwana.
Yeah. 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 Yeah.
Maandiko inasema ilikuwa saa 9.
Yeah. Yeah.
Maandiko inaniambia kulikuwa na jamaa alikuwa amezaliwa akiwa uwete, akiwa kiwete toka tumboni mwa mama yake.
Yeah. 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 Yeah.
Nimekuja nikwambie, haijalishi mahali umetoka, haijalishi vile ulivyo, haijalishi masomo yako, haijalishi mahali umezaliwa, haijalishi wazazi wako, haijalishi vile unaitwa, haijalishi vile wanakuharibia, lakini siku ya leo
Yeah. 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 Yes.
He is a game changer.
Yeah.
He is a game changer.
Yeah.
Our Father is a game changer.
Ah. Yeah.
He is a game changer.
Yeah.
Akiingia ndani ya mtu anabadilisha.
Yeah. Yeah.
He
Steji ya kwenda kwa mzee, alikuwa anapeana ngeta, anapeana kamuti, anakoroka vitu. Lakini siku moja nikaambia Bwana, Kitui, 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 Kitui julikane, Kitui, sikiza Kitui, sikiza, hakuna mapepo, hakuna madhabahu salia jina la Yesu. Yule mzee akaenda akakufa, ukainuka, akaria, akaria, somebody who carry something very important. I come to declare, you are the carrier, you are the carrier, you are the carrier, you are the carrier, you are the carrier. Come on, you are the carrier. Mama, mama.
Yeah. Yes. Yeah.
Hallelujah. Shata.
Yeah.
Ninakusalimia. Waambie mtu weka kakwenu
Ah,
Kikamba shida. Mwambie weka kakwenu hapo. Mano mano. Mano. Gari ikifika kwa mlima inaendanga na namba moja. Namba moja inaitwa kakwelu, inaitwa namba moja. Weka namba moja. Kuzuia kuweka jioni ya leo tunaweka kakwelu, tunaweka kakwelu, tunasonga, tunaweka kakwelu. Mama, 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 mama. Sema power.
Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Yeah.
Petro akajua nilipokaa usiku wote, kuna jamaa alikuja akani-impact, akaniambia nirushe nyavu zangu. Petro akakumbuka impartation iko ndani yake, akamwambia Yohana, kaa nyuma yangu, kaa nyuma. Hii mambo nimezoea, hii kitu nimezoea, hii kitu nimezoea. Wakinishinda hapa ninaweka hapa, wakinishinda hapa ninaweka hapa. Inaitwa katawani, inaitwa katawani, inaitwa katawani. Wow! Ya. Sema power. Hatuhitaji washirika ambao hawana impartation. Tunahitaji, unajua wakati tulikuwa tunaimba, nimeona vijana wanaimpakitiwa. Hiyo ni Kizungu, kama sio Kizungu ni Kizungu. Nimeona vijana wakiwa wamejazwa na impartation. Naangalia Reverend, naona amejaa impartation. Ninaangalia, naona kuna vijana wamereceive power, wameanza kuimpatikiwa. Nikasema hii ndio kanisa, hii ndio spirit, hii ndio spirit ambayo Yesu anataka. Maandiko inasema na utukufu wa nyumba hii utashinda utukufu wa kwanza.
Ah. Yeah. Ah. Yeah.
Power. Power. Ah. Power. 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 Power.
Yeah. Ah. Ah. Yeah.
Petro akajua sadaka ni ya makuhani.
Yeah. Yeah.
Maloba za.
Yeah.
Ah. Wewe unanitisha sadaka kama nani?
Yeah.
Akajua sadaka ni ya makuhani. Akamwambia sina fedha, sina dhahabu, lakini kile niko nacho. Akamwambia kwa jina la Yesu inuka, inuka, kwa jina la Yesu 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 inuka. Kunyamazisha, nimekuja nikwambie inuka, waliyekuroga.
Kamba wewe. Sema kuiga kuiga. Kutupa kutupa. Kutupa. Kutupa kutupa. Maandiko inasema wale waliye ndani ndiye walikuwa wanamuka pale, lakini saa 9 kasorobo mambo ikabadilika. Game changer, game changer, game changer, game changer. Saa 9 kasorobo, saa 9 robo. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Kama nzuri, kama mkwaju wa kama namna hii, fanya namna hii, kama namna hii. Saa 9 kasorobo, our God is a game changer. Our Father is a game changer. And today, anabadilisha mambo, anabadilisha, anabadilisha vitu, anabadilisha, anabadilisha. Kwa jina la Yesu, sema power.
Kayoyo wa kiroho ni mwendete. Ainga yoyo wa kiroho ni mwendete. Ainga yoyo wa Danieli ni mwendete. Inga yoyo wa Danieli ni mwendete. Ni mwendete. Oh, yoyo wa Danieli ni mwendete. Ni mwendete madhambi. Ainga yoyo wa kiroho ni mwendete. Wakila oh, yoyo wa kiroho ni mwendete. Ni mwendete madhambi. Wakati watu wamemalizana na wewe, hapo ndipo Bwana anawada.
Ndiyo Bwana anaweza. Akamwambia Habakuku, chukua mbango, mbango kubwa, andika maono hayo kwenye herufi kubwa. Akamwambia hata kama itachelewa, hela haina budi, lazima itatimia. Sikiza mwanadamu, hata kama ilienda namna gani, mimi sitaki kujua kile walitenda, kile walifanya, sitaki kujua kile walitamka, sitaki kujua yale wamekuita, wamekuharibia jina, wamekuita majina, wamekuharibia jina, wamekuita majina, sitaki kujua. Nataka nikwambie maono yako lazima itatimia. Nasema ndoto zako lazima zitatimia. Maono yako lazima itatimia. Inua mikono, sema power. Saa 9. Nasema saa 9. Tengeneza hii kitu. Nasema saa 9. Saa 9. Kuna watu wanapokuangalia wanaona hakuna matumaini ndani yako. Wale watu walikuwa wanamtazama ule jamaa, wanampea shilingi moja, wanampea makoini, wanampea tu shilingi hazina maana, wanamwangalia, wanasema huyu ni ule kijana wa fulani, huyu ni ule mchungaji, tumemjua sana, tumemtambua sana, tumemuelewa sana, tunajua mahali Yeah.
Amezaliwa, tumejua mahali amefika, tunajua amesoma mahali amefika, tunaelewa hii kanisa, tunaielewa sana hii bali Baba, tunaelewa.
Yeah. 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 Yeah.
Maandiko inasema asubuhi ako pale, saa 5 yuko pale, saa 6 yuko pale, saa 7 Chameni anasimama anatangaza matangazo.
Yeah. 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 Yeah.
Chameni anasimama anatangaza masimamo,
Yeah. Yeah.
anatangaza matangazo.
Yeah.
Jamaa yuko langoni, jamaa yuko kule, maandiki anasimama anasema challenge, anasimama anaanza matangazo.
Yeah. Yeah.
Wamama wote watumbaki, wamama wote wanarika anasimama, Chameni wanarika anasimama.
Yeah. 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 Yeah.
Tukimaliza kanisa wanarika wote tuko na kikao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Chameni anasimama anatangaza mwisho wa mwezi tunatembelea nyumba ya mchungaji, lakini wamesahau, wamesahau, wamesahau.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna mtu ako kwa mlango, kuna mtu ako kwa mlango.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka nikwambie, watu wamekuita jina, wamewaita jina mahali umezaliwa.
Yeah. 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 Yeah.
Ya. Sitaki kuhubiri, ninakusalimia mahali umetoka, wamekuita jina, wamekuita jina.
Yeah. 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 Yeah.
Hata ukivaa nguo wanakuita majina, hata ukifanya kitu wanajaribu
Yeah. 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 Yeah.
tengeneza maiki, wanajaribu kusilei, unajipondopondo, unasilei kidogo, wanakuita majina.
Ah. Yeah. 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 Yeah.
Sikia nikwambie, ikafika saa 8, saa 8, saa 8, saa 8, watu wamekaa chini, komiti imekaa chini, saa 8:30, saa 8:30, saa 8:45, maandiko inasema kabla saa 9, saa 9, saa 9, ninaona muujiza wa mtu, ninaona mkesha huu, mkesha huu, mkesha huu, mkesha huu, kuna jambo linapinduka, kuna mambo linapinduka, kuna promotion, kuna kazi, kuna biashara.
Yeah. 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 Ah. Yeah. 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 Yeah.
Mkesha huu, mkesha huu, kuna jambo linatendeka.
Yeah. Yeah.
Mkesha huu, kuna kitu kinatendeka.
Yeah. Yeah. Ah.
Ya.
Ah.
Vile unaniangalia na vile unaangalia ujamaa katika ulimwengu wa kiroho, saa ingine Wakristo tuache ujinga, tuingie kwa roho.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Yeah.
Hivyo ndivyo mapepo inakuona.
Ndio.
Kuna watu saa hii wanaendelea kukuita kwa kioo.
Yeah. Yeah.
Kuna watu saa hii, ndugu yangu, hawalali.
Yeah. Yeah.
Hii tashi wanatoa manguo, wanakimbia raundi, wanazima ndoto za wachungaji.
Yeah. Ah. Yeah.
Lakini siku ya leo wanaozunguka Tashia, aba.
Yeah. Yeah. Ba ba ba.
Sikia. Kuna watu wana uwete wa maisha.
Yeah. Yes.
Uwete si lazima uwe na mguu.
Yeah.
Kuna watu reverend wana uwete wa kutoa, uwete wa financial, uwete wa magonjwa, uwete.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Ah. Yeah.
Mtu kanisani hawezi akatoa hata ufanye nini, ana uwete wa kutotoa.
Yeah. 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 Yeah.
Maana kuna mtu alimkalisha chini akampandika roho ya uwete, lakini kila roho ya uwete inaondoka, inaondoka, kila roho ya uwete inaondoka, kila roho ya uwete inaondoka.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Toka. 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 Come on. Come on. Come on. Ah. Ah. Eh. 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 Ah.
Petro na Yohana,
Eh. Yeah.
angalia mtu mwambie saa 9, mwambie wacha kielele wewe, mwambie wacha hii kielele yako, hii kielele, mwambie ndio maana utoaji, ndio maana umetembea, ndio maana umetembea, viatu imeisha, yaani kila kitu imeisha.
Saa 9. Yeah. Wacha kelele yako. Hii kelele. Ah. Ndio maana. Ndio maana unatembea. Meme. Yeah. Ah.
Mwambie wacha kielele, mwangalie mzuri, mwambie wacha kielele.
Wacha kelele. Yeah. Wacha kelele.
Wakati kuna ibada huwezi kwenda ibada.
Yeah. Yeah.
Wakati kuna maombi
Huwezi ukaomba. Mwambie wacha kielele. Wacha kielele. Pone. Mwambie wacha kielele. Wacha kielele. Ili upone. Akafika pale. Akamkuta jamaa. Nipe. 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 Nashukuru Petro. Nashukuru Petro. Aliangalia. Kwanza alindilo na ile kikombe. Akaipiga teke. Jamaa akakaa comfortable now. Hivyo ndivyo nakaa katika ulimwengu wa roho. Kile walikushikia, kile walikupea ushikilie. Nasema kile waliweka kwako, leo tunakipika mbuti. Leo tunapika mbuti. Leo tunakipika mbuti. Nasema sema power. Sema power. Sema power. Hiyo miti shamba wakipanda kwenu, hiyo maroho ikikupepesha. Sema power. Sema power. Hiyo uwete walikupepesha, hiyo uwete wanaupika mbuti, hiyo uwete, hiyo uwete wakainacho wanaupika, hiyo uwete na siwezi achilia, ninapiga mbuti, ninaukamata, ninauweka chini kwa jina la Yesu. Sema power. In the church, we are rising as generals. We are rising as generals and leaders.
Yes. Yeah.
Watu wanaweza wakajaza kanisa bila mchungaji kuwa na habari.
Yeah.
Watu wanaweza wakalipa nyumba hii.
Yeah.
Nataka watu watatu walete 500. Tuweke ile gari nimeona pale mafuta. Inua mkono. Inua mkono. Unaona? Wait.
Wait.
Watu watatu lete 500. Wewe si ni pastor. Inua mkono kama una ninakupea. Au ni mmoja, inua mikono. Nikuonyeshe lile uwezo unaondokana. Inua, good. Mwingine. Mwingine inua. Nataka watu watatu. Sitaki uwete hapa. Inua, jamani, nitakupika kofi. Inua mikono. Hallelujah.
Yeah.
Mtaombewa hapa. Na hii kesha kuna kitu itazaa.
Yeah.
Petro akamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Anza kuinuka ndugu yangu.
Yeah.
Anza kuinuka, lakini miguu inachechemea.
Yes.
Miguu inachechemea.
Yeah.
Wakati unainuka, wakati unainuka, wanasema sio sasa, wanasema sio sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajaribu kujenga nyumbani, wanasema hapana.
Yeah.
Unajaribu ndoa, wanasema bado.
Yeah. Yeah.
Unajaribu kuapply kazi, wanasema bado.
Yeah. Yeah.
Unajaribu kila jambo, wanakumulika kwa vioo, wanasema bado.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini Petro akajua nina impartation, akamshika mkono, akamunyanyua, akarukaruka, akarukaruka.
Yeah. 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 Yeah.
Yesu anataka watu wanataka hii kitu. Sisi watu wa Mungu ya the carrier tumejaa, lakini nani ana receive?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Tumejaa. Mwambie mtu tumejaa.
Tumejaa.
Mwambie tumejaa njoo.
Tumejaa.
Tumejaa, tumejaa njoo. Lakini washirika wanatupeleka na riengi.
Yeah. Yeah.
Wanatupeleka na riengi. Unaomba, unakaa kanisani, lakini washirika wanatupeleka na riengi.
Yeah. Yeah.
Wanatupeleka na riengi Bwana. Lakini siku ya leo kwa jina la Yesu, wale wanakupeleka na riengi, leo tunaita God aere.
Yeah. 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 Yeah.
Sisi on drive na riengi, kwani watadu nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana tuko na ngodi, tuko na ngodi, tuko na power, tuko na power, tuko na power, tuko na ngodi.
Yeah. Yeah.
Hata wajaribu haitawezekana, hata wafanye nini, sisi basi hawatatushinda. Tuko na power, tuko na ngodi tu amazi, tuko na ngodi. Yaani kuna vile umekandunga watu wanaona damu ya Ukiona unauliza, kwani ulienda masomo na juu? Yaani kwani namna gani? Yaani kwani itakuwa nini? Kwani siku ya leo tunaharibu vinyago vyao. Siku ya leo walisema hakuna makufaulu, nasema tutafaulu. Inua mikono juu, mwambie Bwana siku ya leo Bwana nikumbuke, ambia Bwana nikumbuke. Kila mtu inua mikono, inua mikono yako tu, mwambie Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke katika mkesha huu, kama vile ulipokumbuka yule kiwete. Yesu nikumbuke. Somebody play. Nasema omba, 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 omba katika hii mkesha. Wewe ndio unajua kila kitu kinakusumbua, wewe ndio unajua kitu gani unahitaji katika hii nyumba, katika hii madhabahu. Kila uwete umekukamata, uwete, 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 uwete wa kulemewa, uwete, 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 uwete ni wa aina mingi, uwete ni wa aina mingi mpendwa, uwete, uwete, uwete. Ambia Bwana hiyo uwete uondoke, hiyo uwete uame. Ola baba.
Asante Mungu wa miujiza, asante Mungu wa miujiza. Enda mbele ukamwambie Bwana akaweze kukuondolea uwete. Mwambie Bwana akaweze kukuinua. Mwambie Bwana akaweze kukunyanyua. Mwambie Bwana akaweze kunyanyua imani yako. Mwambie Bwana akaweze moyo wako. Mwambie Bwana akaweze kunyanyua kibali yako. Mwambie Bwana akainue imani yako. Mwambie Bwana akainue moyo wako. Mwambie Bwana akainue hiyo kazi yako. Isikuwe kwa uwete tena, isikuwe kwa mazingira ya uwete tena. Mwambie Bwana akainue imani yako. Mwambie Bwana akainue moyo wako. Mwambie Bwana akainue huduma yako. Mwambie Bwana akainue maisha yako, akainue nyumba yako, akainue familia yako, akainue familia yako, akainue watoto wako, akainue watoto wako, wasikae kwa wete tena, wasikae kwa mazingira ya wete, wasikae kwa mazingira ya mateso, wasikae kwa mazingira ya laana. Enda tu mbele za Bwana, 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 enda tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana inua moyo wako, mwambie Bwana inua nafsi yako, mwambie Bwana inua huduma yako, mwambie Bwana inua kazi yako, mwambie Bwana inua moyo wako, mwambie Bwana inua huduma yako, inua huduma yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omakandarabasakambayanda oribabakantamaseketeba ribabakantamayanabo. In the mighty name of Jesus Christ. Usinyamaze mpendwa, usinyamaze mpendwa. You have the power from now. Roho wa Bwana ya kwamba ametumana kwa ajili yako, ametumana kwa ajili yako. Inaweza kuwa ya kwamba hii mkesha ilikuwa ni kwa niaba yako. Mwambie Bwana akainue moyo wako, mwambie Bwana akainue huduma yako. Mahali waliokuwa wanakupita, mahali waliokuwa wanakupita, mwambie Bwana akakuinue, wasikupite tena, wasikupite tena, wasipite moyo wako tena, wasipite moyo wako tena. By the power of the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus. Mwambie Bwana akainue moyo wako, mwambie Bwana akainue nafsi yako. Inua kinywa chako, inua kinywa chako, paza sauti mbele za Bwana, paza sauti mbele za Bwana, paza sauti mbele za Bwana. You have the power for your mouth. You have the power for your faith. You have the power for your mouth. You have the power for your tongue. You have the power for your mouth. You have the power for your faith. Talk now. Somebody talk now. Ni katika jina la Yesu. Ramakabaseke, ribabayanda baseka, ribabayanda bakata, ribozekete bayanda, Kinywa, hata wewe uko na ulimi, hata wewe uko na mawazo, anza kukanuza, anza kukanuza, anza kukanuza. Ipikaziza, ipikaziza, anza kukanuza, anza kukanuza. Back by the sender, back by the sender, back by the sender. Kila laana walitamka, kila laana walinena, kila laana walitamka, kila laana walinena, kila matamshi walitamka kinyume na maisha yako, kinyume na kuendelea kwako, kinyume na kufaulu kwako, kinyume na kufanikiwa, yakanuse leo, yakanuse, yaamrize ondoke, yaamrize ondoke, yaamrize ondoke, yaamrize ondoke. Walionenea mavazi yako, walionenea mchanga wa miguu yako, walionenea hata makia, yakanuse, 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 yakanuse. You have the power, you have the power by your mouth, by your feet, in the mighty name of Jesus. Rakatabayanda, kanusa, kanusa, hata wewe walinena vile walitamka, anza kutamka, anza kukanusa, anza kukanusa, anza kukanusa.